Bana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia Wasafi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Ally Kamwe na Hamisa mwana wa Mobeto. Baada ya maswali mengi kuendelea kuulizwa kwenye mitandao ya kijamii kuhusu kapo ya wawili hawa, yani kati ya Ally Kamwe na Hamisa Mobeto imeishia wapi? Ally Kamwe amekuja na kujibu kupitia ukurasa wake wa Instagram baada ya kuposti picha ameposti picha ya Hamisa Mobeto na kuja kuandika ujumbe wake safi kabisa baada ya mdau mmoja kuuliza kuhusiana na kapo hii ya wawili hawa. Mdau huyo bana aliuliza hivi, hii kapo imeishia wapi? Au Ally Kamwe hana hela? Unaambiwa hii kapo imeishia wapi? Au Ally Kamwe hana pesa za kuweza kumhudumia mwanadada mlimbwende kabisa, mwanamitindo huyu Hamisa mwana wa Mobeto. Sasa Ally Kamwe baada ya kuiona moja ya swali hilo amekuja na kuposti na kujibu na kusema kwamba ndugu mwandishi, akaweka emoji za kucheka sana. Akaendelea kwa kusema kwamba ukweli ni kuwa hela yote nimemalizia kwenye usajili wa jezi namba 6. Akaweka emoji ya namba 6 akamalizia kwa emoji ya kucheka. Kumbuke Yanga, klabu ya Yanga inatarajia kusajili mchezaji mpya ambaye ataivaa jezi namba 6. Ally Kamwe anakuambia pesa za kumhudumia Hamisa Mobeto zimeishia kwenye jezi hiyo namba 6, anakuambia hivyo. Hayo ndo alikuwa majibu ya Ally Kamwe kupitia ukurasa wake huu wa Instagram baada ya mdau huyu kuuliza kwamba kapo hii imeishia wapi? Huenda Ally Kamwe hana pesa za kuweza kumhudumia mwanadada huyu mlimbwende kabisa nchini Tanzania. Sasa maoni yamekuwa ni mengi kupitia ukurasa huu wa Instagram wa Ally Kamwe. Wadau mbalimbali wamekuja wakaandika maoni yao, kila mmoja akizungumza la kwake. Na wewe nakusihi andika maoni yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Huyu hapa yeye akaja akaandika maoni yake akisema kwamba pesa anatolea wapi wakati kama hadi simu mpaka ahongwe na boss. Unaambiwa Ally Kamwe pesa anatolea wapi wakati hata simu lazima ahongwe na boss, ahongwe na tajiri. Akamalizia kwa emoji za kucheka. Ally Kamwe akaja akamtagi tu akaweka emoji za kucheka. Alimtagi tu kisha akamalizia kwa emoji za kucheka. Lakini huyu hapa akaja akaanzisha mada akasema kwamba wewe si umesoma au hukwenda shule au jina umesoma au ni maneno ya kumwambia, au ni maneno ya kumwambia, hayo ni maneno ya kumwambia kijana mwenzako akiwa kwenye utafutaji wa maisha, hata kama ni utani. Kisa wewe ni Simba yeye ni Yanga, huwezi tamka kuhusu simu kuwa amehongwa, huo ni umama. Lakini huyo akaja akasema kwamba hata wewe mbona ni mke wa mtu na kamwe hasemi. Lakini huyo akaja akasema kwamba yeye mwenyewe kanunuliwa na shemeji yake, atuambie atampa nini shemeji yake, maana Ally Kamwe yupo kazini, ndo maana akasema kapewa na boss. Lakini huyu hapa akaja akasema upo home wewe. Lakini huyu akasema kwamba karibu tukukopeshe limited, tukuhudumie kijana. Lakini huyu akaja akamtagi Ally Kamwe, alimtagi huyu aliyesema karibu tukukopeshe limited tukuhudumie, akamtagi akasema ukiwa mkubwa utaelewa tu. Lakini huyu akasema dada upo. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema kwamba ulifikiria na yeye ni Biglimana unamwokota tu, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa akasema ni sure boy. Lakini huyu akaja akasema kwamba nilimwambia mimi huyo mpale mwenzangu bahili, hizi level haziwezi. Ona sasa waandishi wa habari wameanza kusanuka. Ally Kamwe aliambiwa kwamba hizi level haziwezi, hizi level kwa kweli haziwezekani, kwa sababu yeye bado sana. Ona sasa waandishi wa habari wameanza kusanuka. Lakini Ally Kamwe akamtagi Akaweka emoji za kucheka tu. Lakini huyu hapa akasema kwamba we kijana, nakwambia kila siku njoo uniti. Achana nayo hiyo. Lakini huyu hapa akasema kwamba sisi wenyewe mashabiki michango ya harusi tumeinunua jezi namba 6. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba jamaa kumbe jogoo hapandi mtungi. Lakini huyu akasema kwamba Kamwe kaka, mimi nilikwambia toka nimesikia tu hizi fununu kuwa hii ni level nyingine kabisa, achana nayo. Lakini huyu akasema kwamba ila mimi ni shabiki wa Yanga, ila sifurahii hiyo habari ya kumsifia mchezaji mmoja tu, hata kama ni mzuri kiasi gani. Naamini kwamba kuna waandishi wachache wengine ndio wasajili, au yeye namba 6 anaweza akacheza peke yake. Hiyo nafasi anayopewa na huyo namba 6 inawezekana kuleta mpasuko ndani ya timu. Nakwambia hapendezi na kumsifia mchezaji mmoja tu. Maoni ya mdau huyo. Lakini huyo hapa akasema kwamba kaka huyo namba 6 ni balaa. Lakini huyo hapa akasema kwamba semaji lenye furaha zaidi nchini, hao wengine wanalazimisha furaha tu, lakini ukweli wanaujua jamani. Maoni ni mengi sana, kila mtu ameandika maoni yake, na wewe andika maoni yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe.